Tablighiyuna ambao ni kundi limeanzishwa India.
Kwa hiyo kuamrisha mema kwa sababu basi kazi ya kikundi hapa huwezi ukasema kuna kikundi kinaitwa Jamaatul Musallin, kikundi cha wenye kuswali. Wenye kuswali ni watu wote. Hivi tumefunga kusema Jamaatu Swaimin, kikundi cha wenye kufunga. Hakuna kikundi hicho, sote. Vile vile kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi ya kila mmoja, si ya kikundi. Sasa watu wanalazimisha mpaka wanatengeneza jina la kiajabu ajabu, inaitwa kuna kikundi kimeanzishwa kinaitwa Tablighiyun.
Tablighiyuna ambao ni kundi limeanzishwa
Sasa hii kwanza, hii ni sigha gani? Mashehe msaidie, namalizia baada ya dakika 5. Hii tablighiyun ni sigha gani?
Tablighiyuna.
Maana ukisema labda taballagha, ism fa'il yake inakuwa mutaballighun, tasawa taqabbala mutaqabbilun ndio ism fa'il yake. Ukisema balagha yablughu balighun ndio ismu fa'ili wake. Sasa hii tablighiyun kulazimisha, unataka kutengeneza hii sigha ya fi'li gani hasa hii?
Tablighiyuna.
Mambo ya kutengeneza. Karibu kuna jambo. Hakuna kikundi ndugu zanguni, hapa tunakutana sisi, ndio nimesema mimi tukizungumza dawa wa tablighi sisi hatuzungumzii kikundi fulani, hatuzungumzii taasisi fulani, hatuzungumzii chombo fulani, wala hatuzungumzii chama, wala hatuzungumzii dhehebu, wala hatuzungumzii tariqa. Hapa tunazungumza majukumu ya Waislamu, kila mtu. Lilobakia umma umesambaratika. Wewe unadhani Tabora hii na jambo kubwa kama hili, hawa watu hawa, acha Tabora nzima, wilaya yetu hii hapa Tabora mjini hapa, asilimia ngapi ya Waislamu hapa? Hata moja haifiki. Kwa maana hiyo umma nje kuna umma, majumbani kuna umma, vijijini kuna umma, mikoani kuna umma, dunia nzima kuna umma. Na Qur'ani inakwambia viwanja vyote hivyo tufanye.